For joining us tonight. I am Akisa Wandera. Sign language interpreter is Damien Evans. President Uhuru Kenyatta has today hit out at his deputy William Ruto's camp that has been advocating for what it terms as a hustler campaign to fight back against the so-called political dynasties. Kenyatta says such talk is divisive and leaders should concentrate their efforts towards national unity, including the likelihood of a head of state emerging from outside the two communities that have held that post to date.
Mimi naweza nisimame hapa basi niseme kuna jamii tu mbili za Kenya ambazo zimetawala, labda ni nafasi ya jamii ingine pia kutawala. Au ni namna gani jameni? Au ni namna gani? Au ni namna gani? Au ni namna gani? Jamii za Kenya ni mingi, sio tu kuja kutupatupa maneno huko na hujui ni nini unasema, kulete hasira na uhasima kati ya Wakenya. We want one strong united Kenya of 48 million people. That is the nation that we seek, that is the nation that we desire. Kwa hivyo, hiyo ndiyo barabara ambaye sisi tutatembea. La mwisho na nimalizie, Brother Atwoli na wewe Senator Malala, musione simba amenyeshewa mufikirie ni paka. Kila kitu na wakati wake. Sisi ni wana demokrasia, we believe in democracy. Watu wapiga pige ile wanataka kupiga piga, waandike ile mabarua wanataka kuandika andika. I am in charge of this government and I am in control of what we are doing. Tunaelewana wenzangu? Sitaki mtu akunilecture mimi. I know where I am and I am very clear about where I am going.
Well, of lions and rained on cats. Now, a section of leaders have endorsed Amani National Congress NC Party.